Wametambulika na wameanzishiwa huduma hiyo ambayo wewe unaona ni huduma bora kwa vipimo hivyo. Unalizungumziaje hili? Sasa hivyo tumevipitisha. Sasa vipi kama umevipitisha au kwa sababu T.R.Msigwa ameweza kutegua kitendawili ambacho wewe kimekushinda au na wengine kimewashinda? Unaposema haiwezekani, umeshindwa wewe, nimeshindwa mimi. Mazungumzo yetu yakaishia hapo, kwa sababu hoja hujibiwa kwa hoja, tafiti hujibiwa kwa tafiti. Ndio jambo zuri zaidi. Mtu asiyekuwa na maarifa hutumia nguvu kuliko maarifa. Uwezo wake, jibi yake ni ndogo sana. Unaweza kuwa na PhD lakini kumbe maarifa yako ni hafifu, na lazima utambue cheti chochote, degree, si master, whatever, inakujulisha safari yako ya taaluma, haionyeshi ukomavu wa taaluma. Nilikuwa naona mdahalo mmoja ulikuwa unaongozwa na watu fulani. Swali moja liliulizwa, swali la maana sana. Kushindwa au kuwa na mikataba ya hovyo, tatizo ni wasomi, tatizo nini? Lazima tukubali na lazima tukubaliane na kauli ya Benjamin William Mkapa. Lazima zitazamwe elimu kwa jicho pana. Huwezi kuzalisha wasomi wengi kwa gharama kubwa, hawana wanachofanya. Hawawezi kujinasua, hawawezi kuwanasua wenzao kwa kiwango cha kutosha. Hili ni tatizo kubwa liko barani la Afrika. Tatizo la Afrika, lazima uwe na domo kiasi, kwa sababu wavivu wa kufikiri wana nafasi nzuri zaidi na wana maamuzi ya hovyo zaidi kwa sababu ya nafasi zao kuliko maarifa waliokuwa nayo. Kwa hiyo yeye anachokimbilia ni kusema swala haliwezekani kwa sababu ya mamlaka aliyokuwa nayo na nafasi aliyokuwa na anaficha kwa sababu ninayoyafanya mimi anastahiki kuyafanya yeye kwa sababu analipwa na ana mazingira mazuri. Mimi wangenipa bajeti yao ya chai tu ile, Tanzania singekuwa na mtu mwenye mistari miwili. Nimeyafanya haya kwa kuwabana baadhi ya marafiki zangu. Wakati mwingine naambia bwana, hebu nipe 100,000, nipe 200,000. Tumefikia hapa tulipofika leo kiasi kwamba tunaweza tukapoteza mstari. Kama binti yangu mmoja Kibondo, nimemwambia kuwa na amani. Na kama kuna mtaalamu anasema una VVU, mimi nitakuja Kigoma mwezi wa 9, tukutanishe naye, tuweke hicho kipimo ili tuweze kuona, ili mtu awe huru katika safari ya maisha yake. Sasa kama utanibambikia kwa sababu ya kuwasaidia Waafrika wenzangu au Watanzania wenzangu, karibu, lakini naamini hautofanikiwa kwa sababu tunayoyafanya ni mema zaidi kuliko watu wanavyofikiria. Leo tumetuma ujumbe, na namaliza mazungumzo yangu haya leo. Tulituma ujumbe kwenye namba yangu, kwenye namba za WhatsApp.